Baba alikuwa competitor wa William Ruto. Na mimi nataka nikucorrect wewe, former governor Tolgos, rafiki yangu. Huyu mzee ulize yeye zumegane ni rafiki yangu zaidi ya miaka 15. Miaka 17 actually. Hata nikimpigia simu hawezi sema Sudi, anasema kijana yangu. Penye tunawachanganya tu kwa kura hapo. Lakini baada ya kura mimi nakuwa mtu ya kwanza kuongea naye. So kuja pole pole, wewe bado uko mbali. Kuja pole pole. So usinini sana. Seme ati sasa nyinyi mmekuja kama team. Kitu mimi nafurahia na nataka niseme hapa. Inafikanga mahali kwa hii dunia na maneno mingi. Inafika mahali unasema Kenya yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na kama kuna kitu mimi nitapatia hongera mzee wetu Raila Odinga. Hata saa zingine huwa anakasirika. Lakini mliona juzi, najua watu wengi wanafikiria ati hii serikali ni ya muungano. Hii serikali ilifika mahali mzee huyo akasema nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na wakati alisema hivyo pia akakutana na ndugu yake William, ni mtu muungwana. Akasema pia yeye hapendi ukabila. Hakuenda kuongea na Raila wakaandika agreement ya kuunganisha serikali. Lakini kulingana na wisdom yake pia William Ruto anajua watu wa ODM, anajua fulani fulani, na akaomba mzee, wacha tupanue serikali, wacha bado nipeane hii tiketi kwa sababu ili tuunganishe watu wote. So hata mkisikia vile mzee anasema sio eti walikaa na kusema tutengeneze coalition government. Ilikuwa inafika mahali lazima ukubali useme nchi yetu ni kubwa kuliko sisi wote. Na nataka niseme pia mzee huyu alikuwa competitor wa William Ruto. Na dada wetu wa Irene alikuwa na mzee Raila Odinga. Haimaanishi, najua hii maneno ni kujipanga na ukarabati na kuangalia vile inakaa. So Irene alikuwa upande wa mzee. Kama wangefaulu, wangefaulu na mzee. Lakini pia sisi tulikuwa hapo na macho. Tunaangalia kwa tunasema, so kwa sababu sisi tulifaulu na Irene mtoto hapa nyumbani. Irene sio mgeni kwa William Ruto, Irene sio mgeni kwangu, Irene sio mgeni kwa mtu yote. Ni ile tu hata wewe Kolo uje nikumbushe. Tunataka tuambie Irene kama anatusikia penye yako, funga virago kuja nyumbani. Kuja nyumbani tushirikiane tufanye kazi. Yeye naye alikuwa anacheza mpira yake, ikateleza kidogo, sisi tulikuwa tunacheza pia mpira yetu. So lakini haina uadui. Kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wanashangaa mimi nimekuja hapa namna gani. Hawa watoto wa boma hii na mzee huyu alikuwa rafiki yangu. Although kama hawa ukiona huyu mzee, uone huyu mzee mwingine, uone wenye waliko hapa akina Mika, ni watu hata ufanyia wa nini? Akina Menjo. Hawawezi toka kwa Raila. So you don't have to waste your time. Unawacha hawa wakae namna hiyo. Tena tukikutana kama leo tunaendelea na safari, tunaenda mbele. Lakini kitu ya muhimu, tusikuwe na chuki. Tuache ukabila. Sisi kama viongozi, ukishapewa uongozi, mimi ninaongoza Kapseret, niko na kabila zote pale, na hata nikiwa kwa UDA wote wananipigia kura mpaka watu wa baba, because wanaelewa na wanajua mimi sina ukabila. Na hata kama wanapiga hiyo kura ingine ya juu kwa baba, lakini hii ingine hapa chini yote wanatupigia. Na mimi nataka niwaombe kama viongozi wa Kenya, ukishachaguliwa wacha mambo ya ukabila. Na kuna mfano nimetoa mara mingi na nitarudia hapa. Unajua unapata viongozi wengine wanasema ati watu wetu, watu wangu. Tafadhali, ukishafika kiwango fulani ongea kuhusu Kenya. Unajua, wacha niwapatie mfano mzuri. Watu wa Central Kenya. Ukisema ati watu wa Central Kenya ni watu wangu, mimi ninasema hivi, watu kama wa Central Kenya kwa mfano, hiyo Central ni just production, wanasaliwa tu huko, lakini ukizunguka Kenya mzima kuanzia Lamu, Mombasa, Malindi, ukuje Nairobi, uende wapi, uende Lodwar, uende Bungoma, ukuje hapa Eldoret, Watu wa Central Kenya wako kila mahali. Kwanza hao wanataka waseme constituency yetu ni Kenya. Lakini unapata kuna mtu mwingine bana anataka kufuta watu ati watu wangu wako na wangu. Hiyo tafadhali mimi nataka niwaombe tushikane na tuungane. Ukiomba kura Kenya hii, omba kura na sera. Omba kura na urafiki. Onesha roho yako. Lakini mambo ya kusema tena sisi kama Wakalenjin, Wajaluo, sijui Wakamba, na ndio unaona Tanzania wametushinda by far because mambo na ukabila waliwacha kitambo. So mimi nataka nikuambie mzee wetu Raila Odinga, sisi ni watu yako. Na unajua hata 2007 tulichoma lami kwa sababu yako. Tulijaribu yenye tunaweza. Lakini mambo yakakuja namna hii, tukapata mtoto wetu pia akakuwa na interest ya kuwa rais. Sasa tukaanza tena kuhangaika naye, wewe ukahangaika na wengine, wanahangaika na wengine, lakini Kenya ni yetu sisi wote. Nataka nikwambie kwa mambo na AU, huwa ninaona kuna watu wanasikia vibaya na wako na issues, so sijui tungesupport nani. Huyu mzee tusipende, tupende, tusipende, amechangia mali kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Kama ni maneno na katiba, kama ni maneno na dictatorship, kama ni maneno na nini, amepigana na hiyo mambo yote. So pia tukue watu wako na asante. Na for the first time Menjo amesema kitu, unajua mimi sikubaliani na Menjo sana, lakini leo kuna hiyo maneno ya katiba ameongea, nafikiri uko na point. Katiba yetu ya Kenya iko na kasoro, kwa sababu ukiona.